Nguvu hata ningeweza kuendelea. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko mwaminifu na wakati wowote anatuambia kabisa, anatuonyesha maneno mengi. Na Petro wa pili ile sura yake ya pili na mstari wa kwanza, yeye anasema kabisa kwa siku za mwisho kutakuwa manabii na walimu wa uongo ambao wataingiza mafundisho ya upotevu kwa siri inaingiza inashawishi kuingiza mafundisho ya upotevu katika watu. Mungu atuwezeshe kushinda kila ujanja ambao Ibilisi amepanga. Yaani shetani halale anaingiza kabisa mafundisho eh? Na hata Timotheo tena anasema kama kuna wengine ambao wanafanya mafundisho, wanafundisha mafundisho ya mashetani. Ile Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa kwanza, wengine wanafundisha mafundisho ya mashetani. Siku za mwisho ni siku za hatari, na tunaona hata mambo ambayo inatendeka leo kabisa ni ajabu. Tunaona kabisa, tunaona sisi ambao watu ambao wanakuwa na ma TV Afrika na popote pale zipo ukifuata YouTube ama ukifuata Facebook unakutana mambo inatendeka pale kabisa, lakini wanajidai ni wanafanya huduma ya Kikristo, ni mambo yenye iko kinyume ya Biblia, lakini washabiki ni wengi, washabiki ni wengi. Kwa sababu gani? Ibilisi amefanya ujanja. Wale ambao wanaendea kule wanatafuta pesa, na ule mwenye anawafundisha naye anatafuta pesa. Na Biblia inasema hivi, haiwezekane mtu kutumikia wafalme wawili. Mtu haiwezekane utumikie Mungu na unapenda pesa. Pesa ni ya lazima, franga ni ya lazima, na ni franga ni ya lazima tuitafute kuitumikisha, lakini tusiipende. Ndiyo Biblia inasema mtu akipenda pesa, kumpenda Mungu haiko ndani yake, kwa sababu haiwezekani kutumikia wafalme wawili. Na tunaona pesa zinavuruga watu wengi kwenye shirika, zinavuruga watu kwenye kanisa. Hata kuna wengine makanisa zingine wanapigana kabisa kwa sababu ya pesa. Ile ilifanyika kwa makambi kwenye tulikuwa hata familia zingine wanatengana kwa sababu ya pesa, bibi na bwana wanaachana kwa sababu ya pesa. Haiwezekani mtu kutumikia wafalme wawili. Na makanisani pesa zinaingia, inakuwa sawa biashara ambayo inafanyika mule, na kwa sababu ya biashara watu wanabadilisha neno la Mungu, wanaieleza namna isivyo. Tunaona hata wengine kwa sababu ya biashara kanisa inakuwa sawa lao, inakuwa sawa nyumbani kwake. Ye peke akitaka kuondoka anatia urizi wake pale, anarizisha pale. Leo hawaombi tena Mungu atuchagulie atupatie mwenye ataongoza kanisa. Aha, wanayofanya vile ni wachache, lakini walio wengi wanaridhisha, wanatia ule wa jamaa yake, wanatia ule wa karibu yake. Akiondoka ule abakie pale, iko anafanya kanisa inakuwa biashara kwa siku hizi za mwisho. Kanisa zimoja zimoja, sio zote zile makanisa ambazo hazifundishe tena neno la Mungu kadiri ilivyo, wanaanza kupengeka. Na Ibilisi ni mjanja, mara kwa mara anatutafuta atuangushie katika neno la Mungu, anatafuta atumie neno la Mungu kwa wale ambao wanakuwa Wakristo, wale ambao wanaingia kanisani, anaigeuza, anaieleza jinsi isivyo, ili mtu aweze kurudia nyuma, aweze kutekwa, anakuwa mateka ya Ibilisi. Mungu ni mwaminifu, na sasa tujikaze, Yesu Kristo yuko njiani. Siku hizi za mwisho kutakuwa makanisa makundi makundi ambao wanajitenga na imani iliyo ya kweli, wanaenda kusikiliza roho zidanganyazo, wanaenda kabisa huko huko ili waweze kupata ile maneno, ile mahubiri ambayo itasikika mzuri kwenye masikio yao. Mungu atuwezeshe, akuwezeshe wewe na mimi aniwezeshe, ili tuweze kusimama imara kwa siku za mwisho. Na Yesu akasema Hajue kama atakapokuta atakutana ile imani, ile imani ya kutubu na kuacha dhambi, ile kabisa, ile imani ya toba imepotea kwa watu wengi. Mungu akubariki wewe ambao umetusikia, na Mungu anibariki. Hata tungeweza kusimama imara, tusishindwe, lakini tuwe washindaji. Yesu atakapokuja, iwe usiku au mchana, akutane tumekesha. Hatujui ujio wake, lakini dalili zimeonyesha Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo yu karibu kabisa, kufuatana na dalili yale yote ambayo tunaona, na Biblia inasema kwa mtini tujifunze. Hii mambo ambayo inaendelea Israeli pamoja na Gaza inatayarisha mambo, hata kama siyo hii vita ndio inaweza kuleta Yesu, lakini ni matayarisho, na hatujue mambo itakuwa namna gani. Mungu akubariki nami anibariki. Tuendelee kwa safari ya kwenda mbinguni. Tunaenda kuomba Mungu. Kwa wewe ambaye unasikia kabisa yale maneno mahubiri ambayo ilihubiriwa zamani inaanza kuingizwa chachu, usikubali na uombe Mungu ama tushirikiane kwa maombi, hata ungeweza kusimama imara. Ulikuwa hausuke, leo unasuka kabisa na unaona ni kawaida. Ulikuwa hautie hivi vingine vya kumacho vile vyenye Yezebeli alitia, pepo ya Yezebeli imekuingia na unaendelea kabisa. Ulikuwa haubanishe, leo unabanisha. Sasa unabanishia nani? Ujikaze kabisa, uachane na hiyo, uenende kama mhubiri wa Injili popote pale ambapo utakuwa, wakuone wewe ni Mkristo, uwe tofauti na watu wa dunia. Ni kweli Mkristo hafai kuwa sawa mtu wa dunia. Mavazi ya Kikristo sio mavazi ya kikahaba, ni mavazi ya Ukristo. Mavazi ya Kikristo sio mavazi ya wapiga miziki baroshero, wale wanaume wenyewe wanapiga miziki, sio hivyo, ni mavazi kabisa ya Kikristo. Wewe na mimi tujikaze, tushike neno la Mungu. Yesu Kristo atakuja kwa siku na saa ambayo hatujui. Tunaenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu umetupatia siku ya leo. Pamoja na hiyo Bwana, utuwezeshe kuwa katika kundi ambalo linashika safari ya kwenda mbinguni. Tusiwe katika kundi la manguko. Bwana, utuwezeshe kushika neno lako na tuendelee mbele kabisa, tuendelee wala tusirudi nyuma. Tunapoomba Mungu tunajua unasikia. Kwa wale wa ndugu zetu ambao wamejitambua na wanataka kurudia nyuma, wanataka kuendelea mbele, walirudia nyuma lakini wanataka kuendelea mbele, walianguka lakini wanataka kusimama tena na kuendelea. Mungu wawezeshe, washinde ile vishawishi yote ambayo inawarudisha nyuma. Tunashukuru.